Yes, bwana, hii ni kutokea nchini Japani ambapo mshindi wa shindano la urembo la Miss Japani mzaliwa wa Ukraine amejivua taji lake baada ya ripoti za gazeti la udaku kufichua uhusiano wake na mwanaume aliyekuwa katika ndoa. Kwa maana huyu Miss ana date. Kuna gazeti hilo hapo kutokea huko Ukraine bwana limefichua ripoti za mrembo huyo kujihusisha kimapenzi na mume wa mtu. Bidada anaitwa Karolina Shiino mwenye umri wa miaka 26 alitawazwa ama alitangazwa kuwa mshindi wa taji la Miss Japani wiki mbili zilizopita, lakini ushindi wake ulizua mjadala wa umma kutokana na chimbuko lake la asili. Unafahamu huyu ni mzaliwa wa Ukraine ambapo ametangazwa kuwa Miss Japani. Hiyo pia ilizua utata kutokana na asili yake au vipi bwana, lakini waandalizi wa shindano hilo walimtetea binti huyo ambaye anaitwa Shiino wakisema hakujua kuwa mwanaume huyo alikuwa ameoa, lakini baadaye alikiri kufahamu kuhusu ndoa na familia ya mwanaume huyo na kuomba radhi na kujiuzuru rasmi, au sio? So je, unazungumziaje hatua hii? Dada amestahili kujiuzuru ama what's poppin'? Lakini comment zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema mbona ana sura ya kutisha, au sio? Huyu anasema sasa kosa lake ni lipi? Huyu anasema wadada wa Bongo wanatafuta kosa la huyu binti hawalioni liko wapi, mimi mwenyewe silioni kabisa, au vipi bana? Huyu anasema Bongo watu wanaona ni fashion, au sio? Kwa maana kutembea na mume wa mtu, au vipi? Huyu anasema angeenda kwa Wema Sepetu akapewa ushauri kwanza kabla hajavua taji lake. Huyu anasema maadili ni jambo la kijamii, sio kiutawala, na Japani kwenye mabano Asia wanafanikiwa kulitunza, au sio? So anasema kwamba bidada anafanikiwa pia kutunza maadili. Huyu anasema kunaweza kuwa na sababu iliyomfanya aachie taji, sio hiyo, au vipi? Huyu anasema akaona kuliko waachane bora avue taji. Huyu anasema wameachana au anavua tu taji. Sijapenda. Comment ni nyingi, lakini pia wewe kwa upande wako tuambie kuhusiana na hiki hapa ambacho kimefanywa na Miss Japani kutembea na mume wa mtu akaamua alivue ile hapo taji. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.